Bwana, Jumatatu nyingine tena ya Face Off, karibu sana na imani kabisa kwamba mnaendelea kuenjoy zaidi na kufurahia Face Off zetu na meseji zenu pia tunazipata kwa namna moja ama nyingine. Endelea kutufuatilia, na leo mgeni wetu ndipo hapa na Jitu DJ D Ommy, moja wa DJ. Bwana, karibu sana kwanza.
Nashukuru sana Juma.
Bwana, uko hapo, uko comfortable kabisa?
Juma, nimekuwa tembo.
Bwana, lakini nimefurahi sana kaka, leo tumekaa ili jambo tunalipanga ratiba miezi kweli kabisa tunapanga, lakini ratiba sahihi kabisa.
Nashukuru. Nashukuru sana. Almost karibu miezi 3 sijui kama sio 4. Kila siku tunapanga. Lakini sio mimi, ratiba.
Lakini DJ D Ommy, ma DJ lazima muwe wanene hivi, kwa sababu namuona nikikuangalia namuona DJ Ali kwenye macho yangu, lazima muwe hivi,
Mimi hata sijui kwa nini. Yaani hapana, sio lazima.
sio lazima. Lakini pia nikiangalia picha zako za nyuma mshakuwa hivi, mpaka ukinionyesha nasema haiwezekani.
Sikuwa hivi.
Unene umetokea wapi?
Labda nilijiacha sana sijui.
Ndio mtu mmoja aliniambia wakati nakuja kuzungumza na akaniambia D Ommy anapenda sana kula.
Hamna, sio kweli.
Anajipenda sana.
Hapana. Kawaida mimi ratiba zangu tu ya siku. Yaani hainiruhusu hata kula hiyo mara tatu kwa siku. Yaani ni kila sana nimekula mara mbili kwa siku.
Kwa siku.
Nadhani kuna daktari mmoja aliniambia kutokulala muda wa kutosha pia hapo ni tatizo, lakini sometimes unaweza kuona unakula muda mbaya. Kwa mfano labda umetoka kwenye show usiku, unasikia njaa, kwa hiyo kila pale ukienda kulala inakuwa, na of course sasa hivi nimeshaanza kuifanyia kazi hiyo.
Ndio unakula. Na kilo zako ni ngapi?
Yeah. Siwezi kusema.
Ila zinapungua au zinapanda?
Zinapungua sana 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 sana.
Kweli? Na zinapunguzwa na nini?
Ni lifestyle pia nimeanza mazoezi kidogo na
Au unafanya mazoezi?
brother, kusimama pale kwenye stage masaa 4 5 kaka, si mchezo.
Ndio. Hiyo nitakuuliza kwa sababu nikiangalia ile kazi sio mchezo.
Of course. Noma sana.
Yaani uzito na kile unachokifanya lazima mtu aseme huyu mtu ni mwepesi.
Of course lazima ufanye. Yeah.
Kazi vipi lakini kaka?
Nashukuru Mungu kila kitu kinaenda poa.
Hongera sana. Mimi nakupa hongera kwa sababu nafanya kazi na wewe, lakini tunaweza tusionane ofisini.
Ndio.
Yaani uko hivi, uko hivi, ratiba yako ikoje kaka?
Ratiba yangu bwana, mimi kila siku inaanza naamka saa 11:30 asubuhi na naondoka nyumbani saa 12:30.
Ndio.
Ukiachana na DJ, mimi nimejiajiri kwenye baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo unakuta kuanzia saa hiyo asubuhi saa 12 mpaka around saa 6 saa 7 nakuwa nafanya kazi zangu nyingine. Then baada ya hapo ndio naingia Crown.
Okay.
Crown mpaka saa 12 saa 1, then siku imeisha, narudi nyumbani kupambana na foleni mpaka ufike nyumbani saa 3, saa 2 saa 3, sababu mimi nyumbani kwangu ni Madale. Yeah, kwa hiyo kila siku Jumatatu mpaka Alhamis ndio hivyo. Ijumaa mara nyingi huwa nasafiri. Niko Mwanza, sijui niko na huko, na maana kurudi Dar es Salaam hapo mpaka Jumatatu.
Jumaa unasafiri.
Siku nyingine nikisafiri nje ya nchi, kwa mfano kama mwaka jana nilikuwa Marekani almost miezi 3. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba yangu ya kila siku ya
Iko tight sana. Unapata muda na familia kweli?
napata sometimes katikati ya wiki, kwa mfano kama binti yangu kama mnamfahamu Didi, nisipopata muda, kwa mfano kama weekend hivi nipo mjini, kuna baadhi ya hizi shughuli zangu huwaga naendaga naye.
Ndio. Okay.
Yeah, kwa hiyo naye anaona baba anafanya hivi na hivi na hivi, yeah.
Okay. Anafanya hivyo.
Kwa hiyo natembea naye sana.
Hongera sana kwa kuwa busy bwana. Kwa sababu busy bwana, unapambana kwa ajili ya maisha na vitu vingine.
Nashukuru.
Una miaka mingapi kwenye kazi sasa ya DJ?
Mimi rasmi kwenye radio DJ nilianza mwaka 2012.
12
Ehe, kwa ina maana 2012 mpaka sasa hivi 2026 ni almost miaka 14 sasa.
Miaka 14.
Yeah.
Lakini nikikuangalia ni kama unaanza kutoka toka redioni sasa, ni kama redio imekuchosha hivi.
Hapana. No, mi radio naipenda kwa sababu baadaye kuna mimi naweza kuja kuinvest nikawa na radio yangu pia. Na ni moja kati ya biashara ambayo naifikiria. Yeah, naipenda. Napenda sana kufanya radio. Kwa sababu ni creativity, yani inakuhitaji sana kwa sababu radio kitu utakachompigia mtu leo na kesho inabidi viwe tofauti.
Unapenda sana? Okay.
Yeah. Kwa hiyo inachangamsha akili yako. Bwana, kama jana nilifanya hivi, kesho nafanyaje?
Yeah.
Yeah.
Na kuna utofauti mkubwa wa DJ wa redioni na maeneo mengine, labda unakwenda kupiga club ama kwenye kitu kingine, lakini kuna utofauti, sio?
Tofauti ipo.
Na wewe unaona kuna vijana wanaujua huo utofauti kweli wanaopiga siku hizi?
Kuna wengine wanajua, kuna wengine ambao hawajui. Unajua Vijana wa sasa hivi wanachanganya sana na vibe.
Ndio.
Yani sasa unajua watu wanapenda sana mapiano. Kwa hiyo ule upenzi wa mapiano unafanya baadhi ya vitu vingine, miziki mingine isisikike kwa sababu tu watu wanafanyaje? Wana upenzi na mapiano, kitu ambacho sio sahihi. A real DJ, marehemu Steve B nakumbuka alinifundishaga, DJ mzuri ni yule ambaye anaweza aka introduce kitu. Kutokana na kuintroduce watu wakakipenda kile kitu, wakaenda mbele, wakakipenda napo kutokana na jinsi ambavyo wewe umekiintroduce, kuliko yule DJ ambaye anafuata trend.
Ndio.
DJ mzuri ni yule anaye create trend, sio anaye follow trend.
Lazima ucreate trend.
Ndio maana kwa mfano kama mimi, moja kati ya kitu ambacho nadhani kilinipa umaarufu ni kwamba bwana, kuna ngoma fulani anazipigaga D Ommy, unakuta msanii umjui lakini ni msanii noma mkali. Ya, kwa hiyo yani mimi hiyo ndo strength yangu. Yaani kwamba kuna nyimbo ambazo huwezi kuzisikia kwa DJ mwingine, lakini utazisikia kwa D Ommy. Na mtu anapomsikiza D Ommy, bwana, D Ommy leo atatupigia ngoma gani ya msanii fulani mpya ambao watu hawajui. Ya, kwa hiyo na hiyo alinifundishaga marehemu Steve B, Mungu amrehemu.
Huo ni tofauti.
Ya.
Ladha ya DJ D Ommy kwenye masikio ya watu ikoje? Yaani mimi nikiwasha tu radio mtu aseme huyo ni DJ D Ommy.
Usasa na fusion na uzamani, lakini nikipiga nataka mtu wa zamani enjoy na mtu wa sasa hivi enjoy. Kwa hiyo ili kuwakutanisha katikati, naweza nikaichukua biti ya Hai ya Dully Sykes nikamtia Marioo kule ndani.
Okay. Ili walete wote kwa pamoja.
Ili niwalete wote. Mbona huyu ni Marioo lakini mtu wa zamani, oya, mbona hii biti ya Dully, sijui unanielewa. Kwa hiyo nataka niwakutanishe wote hapo katikati wanielewe na waenjoy.
Yeah.
Yes.
Wewe umekuwa DJ mkubwa sana na niliambiwa na mtu kwamba pengine bila Ruge wewe leo tusingemuona huyu D Ommy tunayemuona.
Ndio.
Ni kweli?
Ruge na mchango wake mkubwa sana. Ruge mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilimpa vision yangu alafu akaielewa. Watu wengi, Ruge na dada moja anaitwa Fauzia, ndio watu ambao niliwapa vision yangu wakaielewa.
Ndio.
Mimi nakumbuka wakati natoka Times naenda Clouds, Ruge aliniambia kitu kimoja, akaniambia nataka unifanyie kitu ambacho kitaipa thamani hii DJ. Wazazi watasema bwana DJ sio uuni, mbona kila mtu yote anaweza kafanya. Kwa hiyo nikakaa nikaumiza kichwa, and I remember that kipindi hicho Diamond alikuwa naye anatafuta sana soko la kimataifa.
Ndio.
Nikasema hapa kwetu hatuna DJ ambaye ameanza kutusua tusua kwa kimataifa. Kwa hiyo ndo nikampa hiyo vision bwana Ruge Mutahaba. Kwa hiyo nilivyomwambia akasema, hey, wewe unafikiria kitu gani? Nikasema mimi nitaanza kutafuta hayo masoko na hizo connection kwa kushirikiana na watu ambao wamefanikiwa kwenye upande huko. Yes, tukaanza, na nakumbuka show yangu ya kwanza ilikuwa ni South Africa. Ilikuwa ni NBA All Star Pre-Party. Kwa nilivyoipeleka ofisini pale walielewa.
Okay.
Namshukuru sana Madam Sheba na Dajudi, wao ndo waliidhinisha, walinilipia tiketi ya ndege na accommodation na show yangu ya kwanza.
Hiyo ya kwanza unaenda.
Alafu Trace wao ndo walinipa sasa ile fee yangu. Kwa hiyo ile show ndo ikafungua sasa show nyingine. Baada ya hapo nikapata show nani Bahrain kama unapofahamu, nani kule Uarabuni, Middle East.
Ndio. Ndio.
Baada ya Bahrain nikaenda Dubai, nikarudi tena Bahrain, nikaenda Nairobi. Baada ya hapo ndo nikaanza sasa Marekani, Uingereza, yani nchi mbalimbali kawa naenda.
Ukawa unaenda.
Na hiyo yote ni kitu ambacho kilifanyika nadhani within kama mwaka mmoja hivi, kila kitu kilibadilika.
Ndani ya mwaka mmoja.
Kila kitu kilibadilika. Kwa sababu tulikuwa na ile yani plan ilikuwepo, na nawashukuru sana Clouds kwa sababu walielewa vision yangu na wao walikuwa kwanza kunisupport. Kwa walivyo kwenye ile moja, vingine vyote vikafunguka.
Mwingine ugumu ulikuwaje? Kwa sababu unachipukia, unakuja, lakini kuna ma DJs ambao wapo na wana majina pia.
Ndio. Ugumu wa kwanza ilikuwa ni kuamini, trust, kwamba huyu D Ommy atakuja kutuofa nini. Yani kwamba D Ommy kwenye show zetu sisi watu wa East Africa ambao tunaishi hapa New York au tunaishi hapo Washington DC anakuja kuofa kitu gani?
Kuofa nini? Ndio.
Kwa hiyo ukienda pale, ukishatokea pale ukapiga huyu jamani mbaya sana. Kwa hiyo mtu wa New York anamwambia mtu wa Washington DC, mtu wa Washington DC anamwambia mtu wa LA.
Mtu wa LA anamwambia ndugu yake wa London. So, unajua hii chain ya promoters ni chain ambayo wanajuana.
Ndio.
Bwana kuna jamaa mmoja Mtanzania, mzuri sana.
Anafanya vizuri sana.
Anafanya vizuri, mfanya naye kazi. Akifanya kazi na mimi nikienda kule natangaza njaa kaka.
Na huwezi kupata show kama hivi ambavyo ulianza ukawa unatoka bila kuwepo redioni, au lazima uwepo?
Sasa hapo hapo umeniuliza swali moja zuri sana. Watu mfano kama mtu ambaye yuko nje ya Tanzania hasikilizi labda Crown, labda hasikilizi Clouds, labda hasikilizi Times. Sijui unanielewa. Una keep in touch vipi na yule? Kuna mimi nilianza kutoa hizi mixes, radio mixes online hizi. Nilianza kuzifanya zile mwaka 2012. Kipindi kile watu tunatumia platform ya Hulkshare, then tukishaweka link kwenye Hulkshare tunawatumia watu wa blog, DJ Choka, sijui Bongo 5.
Ndio. Ndio.
Mimi nilianza zile zamani sana.
Okay.
Kwa hiyo zile zikaenda, zile ndo zilizaa. Mimi show yangu ya kwanza ya show yangu ya kwanza ya Dubai nilipata kupitia Facebook, ambayo promoter alisikia mix yangu ndo akanipa, akasema mwana hii nzuri sana hii.
Okay.
I think tufanye kazi. Tulianza kufanya kazi kweli, na I remember ile show yani nilipo ya fani ya kawaida, lakini baada ya pale ndio ikafungua mengine.
Mambo mengine yakafunguka.
Kwa hiyo hizi activation za online hizi unaziona labda D Ommy inafanya inani kwenye YouTube session, YouTube, Instagram, wapi sehemu hizi zile ndo zinazonipa macho watu kuona na kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo hizi session za kwenye social media mimi hizo ndo yani, na ndo maana mpaka sasa hivi bado nafanya, kwa sababu zile ndo zinanifanya mtu amuone, ah bwana ndo D Ommy, ndo hivi, na inakuongezea mileage pia.
Ni za maana. Bado. Na hiyo hapo hapo manake sasa ma DJ pia wanapaswa, kama mtu anataka kuwa kama D Ommy ama afikie mbali zaidi, asiache kuweka, yani asiishie tu kwamba anataka kupiga kama yuko redioni ama hayupo tu kazi zake hazionekane, anapaswa kufanya hivyo.
Kwa sababu unajua Juma, mimi nitakwambia ukweli,
Ndio.
kila nafasi kwenye hii dunia lazima uihangaikie.
Ndio.
Yaani sio kwa ubaya, ni ngumu kuwa D Ommy kwa sababu kuna sacrifices nyingi sana unafanya.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi mimi nina production house kabisa nyumbani kwangu ambao na kamera zaidi ya 5, lights sijui nini.
Ndio.
Lakini sasa hii baada ya kufanya mix kwenye standard fulani nzuri, inakuongezea wewe mileage ya kupata show nyingine nje. Kwa hiyo the way unavyowekeza ndio the way ambavyo unapata return. Yaani haiwezekani Juma ukawa umekaa tu labda unafanya vitu kawaida alafu boom itokee. Hapana. Ni the way ambavyo unawekeza ndio the way ambavyo unapata. Na hii mitandao ya kijamii Juma, haya ni majukwaa.
Ndio.
For me ni majukwaa. Mimi kiukweli nikipata endorsement kupitia account zangu za social media, for me naona ni a bonus. Lakini mimi social media mimi na treat kama majukwaa. Na treat kama sehemu yangu ya kuniongezea awareness kwamba kuna mtu anaitwa DJ D Ommy anatokea Tanzania.
Yupo.
Kwa hiyo ina maana hata mtu wa aliyopo Canada anaona. Kwa mfano kama mimi nitakwambia mwaka juzi nilianza kupata show Canada, Toronto, nilienda na Alikiba. Mara baada ya Alikiba haja perform, mimi ndo nilimfungulia show. Niliwaomba wale jamaa wale, nikaomba naomba dakika 30 tu mimi niongee na hii crowd. Baada ya dakika 30 mambo yakabadilika, sema huyu jamaa ametokea wapi? Ametokea. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile show ya Alikiba, wale jamaa wakanifuata hotelini. Wakaniambia we want you next Afrofest. Basi nikawapa budget price yangu kaka, hatukunegotiate. Ile show tulimaliza mwezi wa 7, mwezi wa 9 mimi nimetumiwa ticket na advance ya show ya mwaka 2025 wakati tuko mwaka 2024. Sijui unanielewa. Lakini baada ya zile dakika 30 za kwanza za kumfungulia Alikiba.
Yeah.
Sijui unanielewa. Baada ya ile show ya mwaka jana, mwaka huu naenda tena mji mwingine unaitwa New Brunswick mwezi wa 9 tarehe 6 na show tena Canada. Lakini ile ile ya Afrofest ndio imezaa show ya Calgary. Ndio imezaa show ya Edmonton ambayo niliziunganisha mwaka jana kwenye DJ D Ommy North America Tour. Kwa hiyo show moja inazaa 3. Show 3 inazaa 6.
Ndio. That's it.
Lakini sasa watu wanakuona pale kwenye show, una keep in touch vipi na wale watu waendelee kukuona? Ndio kupitia social media. Akiingia YouTube, akisearch DJ D Ommy, anakutana na mixes. Akija Instagram, akiingia kwa DJ D Ommy, anakutana na DJ D Ommy ameenda leo Mwanza, ameenda Tarime, ameenda South, ameenda Dubai, vile pale.
Kaweka vitu vyake pale, yuko active.
Kwa hiyo ina maana huyu jamaa yuko active. Sijui unaelewa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuvutia biashara. Zamani ilikuwa ni lazima uwepo labda kwenye media fulani, unajua si. Lakini sasa hivi hizi platform, haya ndio majukwaa yetu.
Hizi platform.
Kwa hiyo ina maana the way ambavyo wewe unayatumia haya majukwaa ndio the way ambavyo yanakulipa.
Clouds imekufanya kuwa mkubwa zaidi ama ni jitihada zako binafsi?
Imenifanya pia kuwa mkubwa kwa sababu Clouds ni taasisi ambayo inaaminika. Ukikaa kwenye taasisi ambayo inaaminika, ina maana wewe ukiwa pale lazima uaminike. Na mimi ninachoishukuru Clouds, narudi pale pale, ilielewa vision yangu na ikaisupport.
Yeah, ikaisupport.
Na ndio maana mimi mpaka sasa hivi pale mimi ni nyumbani. Ndio maana unaona siko, kwa mfano sasa siko Clouds, lakini Clouds inaweza ikanipost.
Ndio.
Sijui unanielewa. Leo hii kwa mfano kama kuna show juzi nimetoka kufanya ya benki, ile recommendation imetoka kwa my boss, my baba Joseph Kusaga.
Lakini wapo watu, kuna ma DJ wengine uliwakuta na wengine uliwaacha na wengine wamekuja wako pale na hawajafika hata kwenye level fulani, manake hawana vision.
Sasa unajua sasa sijui, unajua Juma, ndoto ambayo unayo wewe na mimi ni tofauti. Sijui unanielewa. Yaani wewe unaweza ukawa labda ndoto yako ni kufika labda sehemu fulani. Labda mimi ndoto yangu ni zaidi ya kwako. Kwa hiyo kila mtu anapambana ili kufika kwenye unajua kila ndoto ina requirement.
Ndoto yake. Sahihi.
Sijui unanielewa. Kwa mfano kama mimi sasa hivi labda nawaza siku moja inabidi nianze kufanya show Ibiza. Lakini Ibiza wao hawasikilizi mainstream music. Inabidi hizi mainstream music uzichukue uziweke kwenye beats za labda za techno, labda hizi za nyimbo za hype zile.
Zaip ndio.
Kwa hiyo ina maana hapo only inabidi nijifunze production. Sasa hivi na studio yangu inabidi ujifunze production, uanze kutengeneza muziki, alafu zile nyimbo uzifuse.
Nimeona, yes.
Kwa hiyo ina maana target yangu ya kufika Ibiza lazima niingie kwenye production.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana lazima nijifunze production. Kwa hiyo ina maana mpaka ikifika mwaka 2000 tuseme na 27 nitakuwa nimeiva kwenda kupiga Ibiza. Kwa hiyo kila step unayoenda ina requirement zake.
Ina requirement zake.
Na bahati mbaya sasa wenzetu wenyewe hawafanyi kazi kwa propaganda. Yani wenzetu bwana, Juma anaweza, tumpe nafasi.
Ndio.
Huyu anaweza, hakuna janja janja bwana, huyu mjomba wake fulani huyu, anko wake huyu hapa.
Hakuna janja janja.
Wenzetu hawafanyi hivyo.
Kufikia ndoto kunahitaji pia bahati ndani yake.
Mimi bwana Juma bwana, inawezekana pia, lakini mimi bwana, mimi kiukweli sio muumini sana wa bahati, kwa sababu kiukweli mimi mpaka kufika hapa kila kitu nacho naona nacho au level nimefika yote nimepambana.
Plan.
Kwa sababu unajua mimi yani kwa mfano kama mimi ningekuwa ni mtu mrahisi kukata tamaa, ningekata tamaa siku nyingi sana. Kwa sababu sometimes unaweza kukutana na mtu, yule DJ vipi? Bonge yule ana muonekano mbaya, DJ gani?
Ndio.
Lakini ukija kuangalia ile ile bonge hatari lile lina bonda lile.
Yeah.
Kuja kupiga, yuko hapa, yupo hapa, ameenda Marekani kufanyaje? Ana show zake huko. Kwa hiyo unaona kabisa bwana, it's not about muonekano. It's not about wewe unaleta nini mezani.
Naleta nini mezani?
Ile ndio inaoleta kazi. Na sasa hivi dunia sasa hivi kaka, tumetoka kwenye ile ulimwengu wa unamjua fulani.
Ndio.
Huko tumeshatoka. Sasa hivi anaweza kufanya nini?
Nini?
Anaweza kutuofa nini? Hiyo ndio inayofanya kazi kwenye dunia sasa hivi.
Yeah.
Ndio maana unakuta kwa mfano kama wale watu ambao wamezoea sana kubeba bebwa sana, unakuta sometimes sasa hivi labda anaanza kulalamika. Mbona hichi sasa hivi akiji kwangu, mbona sijui na, lakini dunia inabadilika. Sijui unanielewa. Zamani ilikuwa mtu akishakusikia labda kwenye redio tayari bwana, na jamaa tayari bwana ashatoka. Lakini sasa hivi kaka, kuna ma DJ ambao hawako kwenye redio lakini wagusi bro.
Sure.
Mtu kama Alibia yupo redio yote kaka. Lakini unaona mkeka wake jinsi ulivyo mzito kwenye payment anazozipata, unaona the ambavyo ana invest. Kuna ma DJs wengi wadogo ambao wako busy na wanafanya vizuri sana na wako kwenye media. Sitaki kusema labda media hazina mchango, zina mchango mkubwa sana awareness, lakini sasa hivi imekuwa ni zaidi.
Kwa zaidi.
Imekuwa zaidi. Yani lazima uinvest, lazima uonyeshe kitu fulani, lazima utumie haya majukwaa vizuri ili uweze kupata hizo nafasi.
Kuna ma DJ vijana wanakuja, unafanya nao kazi na wengine unawaona. Pengine mtu anatamani kuinvest lakini hana pa kuanzia. Yaani anaona unavyofanya wewe umeshapiga hatua kubwa. Huyu tunamsaidiaje?
Mimi nitakupa mfano mmoja. Mwaka 2014 kuja 2015, mimi nilianza kutoa mixes mwaka 2012.
Ndio.
Hizi mixes hizi. Sikuwa najua mmoja kati ya mashabiki wangu wa zile mixes ni marehemu bosi wangu Ruge. Siku moja nakumbuka tulikuwa kwenye event fulani na, no, Kuna mtu nilikuwa nimeenda kuonana naye pale THT. Sasa dereva wa marehemu Bosi Ruge akaniambia, bwana, hivi unajua bosi anasikiliza mixi zako? Na wakati huo mimi nilikuwa niko Times, sikuwa Clouds. Kaambia, bosi anasikilizaje mixi? Amezitoa wapi? Akasema kuna siku moja alikuwa ameenda, kuna duka moja liko Kariakoo inaitwa City Sound.
Ndio.
Alikuwa ameenda kununua vifaa. Anasema kila akienda pale lazima wakute wanapiga mixes zako. Yaani mix zako ndo zinatumika kufanyaje? Kutestia mziki pale. Kwa hiyo kila siku yake pale, DJ D Ommy.
Ndio.
DJ D Ommy ni nani? Sijui unanielewa. Kila akienda kutana na DJ D Ommy. Basi akasema anazo. Kuna siku moja amekuta anasikia Bongo Flava zile za R&B za zamani, kwa sababu bosi wangu alikuwa anapenda sana nyimbo za kuimba imba. Sasa anazo anasikiliza. Basi ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo ule ushabiki ukamfanya akatamani kufanya kazi na mimi. Ukatamani amjue. Sijui unanielewa. Na wakati huo mimi hata nilikuwa si, unajua yani nilikuwa nimewekeza sana kwenye hiyo social media hivyo, na ambapo zamani ilikuwa ni ngumu.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi unawekeza kwenye social media, alafu nilikuwa na hao watu wa bodaboda wanaoweka muziki kwenye bodaboda. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza zile nani nawapa bwana. Bwana nyie na bwana nyie mtaweka.
Ah, unawapa?
Kumbe zikawa zinatembea.
Ndio.
Kwa hiyo bosi alianza kusikia jina alipoenda kuweka muziki. Huyu ni nani? Mbona mtaani yuko hivi na hivi na hivi na hivi? Basi ndo akapendezwa na mimi, akanicheki. The rest is history. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba unaweza ukaanzia hapo hapo ulipo.
Sio mpaka uwe na kitu fulani.
Sio mpaka uwe na kitu kikubwa, kwa sababu kwa mfano kama mimi at that time sikuwa hata na mashine maskini. Kitu ambacho nilikuwa nafanya, kwa sababu nilikuwa niko Radio Times.
Ndio.
Namaliza kipindi saa 4. Saa 4 kinakuja kipindi kingine kinakuja saa 4 mpaka saa 6. Kwa hiyo ilibidi nilale pale Times saa 6. Saa 6 ile usiku akimaliza kipindi cha mapenzi inakuwa ni autoplay. Ili wakati inapiga autoplay mimi naizima naiacha ile autoplay inaendelea, alafu mimi inabidi nikeshe ni rekodi hizo mixes pale Times. Kwa hiyo maana ule muda wa saa 6 mpaka saa 12 inabidi niutumie kwa ajili ya kutengeneza hizo mixes.
Wewe
Kwa hiyo najua bwana, wiki hii inaachia mix hii hapa naenda mtaani. Wiki hii inaachia mix hii hapa naenda mtaani. Kwa hiyo unakuta labda kwenye ule muda wa hayo ma 6 hours hizo ndio unatumia unatengeneza. Kwa hiyo ikifika saa 12 inabidi urudi ghetto, uoge, urudi tena ofisini, mambo mengine yanaendelea.
Urudi tena usiku. Sasa hivi unatengeneza mixes kwa muda gani?
Kwa mfano kama sasa hivi kwa YouTube kwa mwezi natengeneza moja.
Ah, kwa mwezi mmoja.
Moja, lakini kuna vi clip vya activation vya labda kwa wiki labda naweza nikatoa clip kimoja kinaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo yani sasa hivi imeshakuwa ni kama ratiba, lazima iwe hivyo.
Okay. Lazima hiyo. Movement yako ya kutoka Clouds kwenda Crown. Ilikuwaje mzee? Kwa sababu pale ulishakuwa mkubwa na radio kama Crown ndo inaanza, alafu unatoka Clouds, alafu unakwenda kwenye radio inayoanza na wewe ni mkubwa. Unakumbuka nini?
Ni kawaida tu.
Ndio.
Ni nadhani tu nilikuwa nataka tu labda changamoto mpya nione hivi maisha nje ya Clouds.
Okay.
Najua nimetoka radio nyingine nikaja Clouds, kasema hebu acha nijichallenge kidogo. Nione baada ya hapa inakuwaje.
Inakuwaje? Na uliona kweli
Niliona kweli.
kama ulivyokuwa unafikiria?
Of course, kwa sababu wewe mwenyewe si unaona.
Ndio. Tuko vizuri. Lakini mtu aliniambia bwana, kuna wakati pia hapo katikati Clouds walitaka urudi. Ni kweli?
Sijui. Wewe ndio nilikwambia.
Watu tu waliniambia bwana D Ommy pengo lake linaonekana, watu wanataka arudi.
Sijui kwa kweli. Labda hizo taarifa wewe unanipa, mimi sijui kama ni kweli.
Aje kukufikia eh?
Sidhani, sijui hazijanifikia.
Zikija leo vipi? Unaweza kurudi?
Mimi Juma bwana, mimi pale ni nyumbani.
Ndio. Pale ni nyumbani.
Yaani ni kwa sababu unajua mpaka unatoka sehemu lakini muda wako mwingi mnakutana, ndio maana nakwambia hata kuna shows kama tatu unapata recommendation kutoka kwa my boss Joseph. Sio nani, kwa hiyo ni mtu ambaye ana appreciate, tunaongea na kuna baadhi ya vitu, kuna kitu anaweza kakiona, "Oi, imekuwaje?"
Ndio.
Kaambia hamna boss, iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaona ni watu ambao bado tuko ni familia.
Familia. Crown imekuongezea nini kwenye kazi zako?
Vitu vingi.
Kama?
Vitu vingi sana, kwa sababu zamani nilikuwa tu DJ wa kawaida. Lakini sasa hivi niko kwenye management level.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya kufanya maamuzi, naweza nikaona hivi kuwa kwenye management kumbe ndo vitu vinakuwa hivi. Kumbe bwana Seba Maganga ndo anayapitia.
Ndio.
Madam Sheba ndo anayapitia, sijui unanielewa.
Ndio.
Bosi wangu Joseph Kusaga ndo anapitia hivi, sijui unanielewa. Kwa hiyo imenikomaza zaidi. Na
Imekukomaza zaidi.
hichi kitu kinachokiongea inaweza kawa ni kichekesho, lakini na imani iko siku imenivutia na mimi natamani siku moja na mimi kuwa na media yangu.
Ndio.
Natamani.
Really?
Yaani Kuna kitu fulani nimekiona kimenivutia yani. Yani imenifanya okay, kumbe kuna vitu vinaenda hivi. Kumbe nikitaka kufanya hivi natakiwa kufanya hivi. Kwa hiyo imeniongezea maarifa mengi sana.
Yeah.
Yeah, lakini pia imenifundisha jinsi ya kusimama kufanya biashara kubwa, unajua zile.
Ndio.
Bwana, kampuni hii ili kufanya nayo biashara inabidi ufanye 1 2 3 4. Kwani maarifa yamezidi kuongezeka.
Yamezidi kuongezeka.
Yeah.
Wewe ni bado ni official DJ wa Alikiba?
Tunafanya kazi bado.
Mnafanya kazi bado. Utofauti uko wapi ukiwa unafanya kazi na msanii? Ugumu ukoje?
Mimi kiukweli narudi pale pale. Naishukuru sana Clouds kwa sababu Clouds kulikuwa kuna tamasha inaitwa Fiesta.
Ndio. Ndio.
Fiesta mimi nimeifanya kuanzia mwaka 2016 mpaka 2023 hivi. Kwa miaka yote kila mwaka nilikuwa nafanya. Fiesta ndio ilinijenga jinsi ya kufanya kazi na kukopa na msanii. Na si tu Alikiba. Mimi ukinipa msanii yoyote yule, yani lazima nisikize nyimbo zake, najua kuna sehemu watu wanaimba, kuna sehemu za bridge ambazo beat ikiwa inapiga ndio mimi pale natakiwa nikiamshe.
Mna cop machap.
Kwa hiyo mimi ukinipa kila msanii lazima ni mstudy, alafu ndo niweze ku showcase. Ndio maana kuna ile sehemu labda kwenye Seduce Me, kuna sehemu inapiga beat pale, D Ommy anaingia pale, pale inakuwa hatari. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kunakuwa kuna connection. Sometimes pia kwenye show labda lisali moja, lisali moja na nusu, msanii hawezi kuimba lisaa zote zima flat. Kwa hiyo kuna muda lazima uwe na DJ ambaye anaweza ka connect pia na audience, ili audience ule moto usishuke, uendelee kuwa juu.
Audience. Na hapo lazima uwe na vibe vile vile.
Yeah.
Kwa ili uwe nao pamoja.
Of course uweze kunani. Kwa hiyo Clouds ilinijenga sana kwenye upande huo. Sana sana.
Lakini changamoto ya wasanii ni nini ukiwa una deal nao? Yaani unakuwa official DJ wa msanii fulani.
Mimi sijai kukutana na hizo changamoto kiukweli. Labda kwa sababu wengi ambao nafanya nao ni watu ambao tunaheshimiana.
Sure. Ma DJ hapa Dar es Salaam wanapiga kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini of course na wewe nadhani unapiga, lakini unapiga sana nje ya mkoa. Dar es Salaam unasafiri sana, utaenda huko Tarime kwetu huko, utaenda Geita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini? Unakimbia sana mjini?
Sio kukimbia, ni demand. Sio demand.
Demand, eh?
Yaani ninachoweza kusema kaka ni sawasawa na wewe. Natolea mfano wewe.
Ndio.
Unauza, wewe ni biashara, tuseme labda unauza magari.
Ndio.
Hilo gari thamani yake ni milioni 5. Lakini kuna mtu anaweza kukupa milioni 7, alafu na mtu anaweza kukupa milioni 5. Unaenda kwa nani?
Milioni 7.
Kwa hiyo biashara inapokuja, dili inapokuja unapima. Na Dar es Salaam napiga pia, lakini of course ni kweli natoka sana nje ya Dar es Salaam kwa sababu ya
Na tuseme madili ya Dar es Salaam hayawezi kuwa the same na madili ya kule.
kanda ya Ziwa mifuko yao ni mizuri sana.
Kule mgodini kule.
Kaka kule na kikweli pia na enjoy. Yaani unajua kuna sehemu nyingine unaenda kupiga kaka, unasema ya kweli leo nimefanya kazi.
Ndio. Really?
Yaani wale jamaa bwana, ninachowapendea bwana, cha kwanza hawachoki.
Hawachoki.
Yaani bro unapiga unafumua watu wako na wewe.
Ndio.
Mpaka nafikia extent bila kwambia, Ommy, punguza kidogo, watu hawaendi kununua bia, watu wanunue bia, punguza kidogo, punguza kiboi, watu waende kwa kaende, waende wakunywe.
Kweli? Waende kule.
Kwa basi ndo pale una
Hiyo uipati sana huku mjini watu hawana sana hiyo.
asala si ipo, lakini labda si sababu huku labda washazoea, I don't know, kwa sababu labda wanapata mara chache, huku labda wamezoea, sijui, lakini nje ya Dar es Salaam mimi na enjoy zaidi kiukweli.
Ndio. Una enjoy zaidi. Hongera sana na huko mzee, kila weekend lazima nikuone huko kwenye chopa unaenda.
Na kule kule napapenda sana kule.
Kweli eh?
Sana Tarime pametulia sana. Yaani si watu wanapapasive tofauti na ukienda kule.
Ni wakati gani ulijua kwamba DJ inalipa yani? Wewe ulikaa ukasema da, kia Mungu hii kazi inalipa.
Kuna siku moja mwaka 2015 wakati nilivyohamia Clouds, mkurugenzi wa biashara na maendeleo anaitwa Sheba aliniita siku moja ofisini kwake.
Ndio.
Ehe, vipi naona unaendelea vizuri, na kama nilikuwa kama baada ya miezi mitatu minne hivi. Endelea vizuri. Akaniuliza, hivi unachaji shilingi ngapi kwa show? Kaambia nachaji kiasi fulani. Akasema what? Mbona ndogo? Kaambia sasa kuanzia sasa hivi nataka uchaji kiasi hichi. Kaambia nikamwambia madam, sasa nikichaji hiyo hela watu watalipa kweli?
Akakwambia.
Hamna, wewe anza kuchaji. Hapa mwanzoni utapata shida sana, lakini watu watakuja kuelewa.
Sijui unaelewa. Sasa kuonyesha kwamba na yeye hicho kitu kinawezekana, yeye mwenyewe akanitafutia dili moja ya show fulani hivi. Nikalipwa hela ambayo kiukweli, yani Juma kwenye hiyo show naweza kukwambia kwenye hiyo show moja nilikuwa nakaa Mabibo hostel kule.
Ndio. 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 Ndio.
Kwenye hiyo show moja hela ambayo nilipata, nilitoka Mabibo nikahamia Mbezi Beach, nikanunua godoro, nikanunua TV kwenye hiyo show moja, ambayo hiyo kodi nilipa miezi 6 kwenye hiyo show moja.
Ndio. Kwenye hiyo show moja. Acha bwana. Ukastuka kidogo.
Nikashuka nikasema, bwana sasa kama hii show nikiwa na hizi tatu ngapi?
Ndio.
Mwaka 2000 ilikuwa mwaka 2015, yes.
Pata hela nyingi kidogo kwa wakati huo.
Kwa hiyo nikasema kwa hiyo nikasema hapa nikiinvest zaidi hapa inaweza kawa mambo mazuri. Kwa hiyo mimi hivi vitu niliviona kwa macho kabisa, yani kwamba hii kitu inawezekana kumbe. Yeah.
Hiyo nayo alikusaidia kuonesha thamani yako inapaswa kupanda na kuwa hivi.
Kwa sababu mimi kiukweli yani ile ambayo nilikuwa nachajisha kipindi hicho aliifanya mara tatu. Nikasema sasa madam akasema sasa mimi nitakula wapi? Kweli yani mtu alipe hii hela yote hii?
Ndio.
Sio kweli. Lakini sasa ndo alinionyesha kwa vitendo kwamba hichi kitu kinafanyaje, kinawezekana. Na baada ya hapo ndio mpaka sasa hivi.
Wakati gani umewahi kwenda kupiga alafu kufanya kazi sawa sawa wewe mwenyewe ulikaa ukasema leo sijafanya kazi kama ulivyokuwa unafikiria, au kuna kitu kilikuangusha kwenye hiyo kazi uliyoenda?
Mara nyingi zinakuwaga kwa mfano kama unakuta kuna show za labda zile za corporate. Unajua corporate bwana unapewa hela nzuri, lakini unakuta unaweza yani kwenye labda kazi ya masaa 3 unaweza ukashangaa umepiga dakika 20 dakika 30.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani unaona hivi si kama nimewalia tu hela yao.
Nimewapunja.
Yaani kama nimewapunja kwa sababu unakuta wanaenda kwenye venue labda unakuta labda mwisho saa 5 kibali chao labda kwenye hoteli mwisho saa 5, lakini zile activation zao za katikati hapa sijui wana awards wana nini.
Ndio.
Kwa unakuja kushangaa muda ambao umetumia kupiga dakika 45. Nimewapunja hawa, sijui unanielewa Lakini all in all kila kitu kiko fresh.
Yeah, sure. Tuzungumzie show zako za nje hizi kaka.
Ndio.
Experience ya kwenda sasa nchi kama Marekani. Experience yake ikoje na ulijifunza kitu gani baada ya kuwa umekwenda na ukapiga na ukakutana na watu tofauti tofauti?
Mimi nimeanza kwenda Marekani mwaka 2016.
Ndio.
Show yangu ya kwanza ilikuwaga ni Rugby Sevens after party. At that time Kenya walikuwa na timu ya rugby. Kwa hiyo mimi nilienda kwa kupitia mgongo wa Wakenya.
Okay.
Na promoter wangu wa kwanza nakumbuka ambaye alinipeleka Marekani alikuwa ni DMK. Wale wa Kenya kidogo walikuwa wazito kunielewa kwa sababu nilikuwa hawanifahamu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ilibidi nijigharamikie usafiri wa kwenda na kurudi.
Wa kwenda. Okay.
Usafiri wa kwenda na kurudi na accommodation. Na kumbuka hiyo rugby sevens inafanyika Las Vegas. Las Vegas sio mji ambao unaweza kukutana labda na hoteli $80. Hapana, ni mji wa starehe. Hoteli ni kuanzia $120, 30 kwenda juu. Kwa hiyo nikalipeleka lile wazo ofisini Clouds. Clouds wakanisponsor kaka. Wakasponsor ticket ya kwenda na kurudi na accommodation. Kwa hiyo nikaenda. Kaka, ilikuwa ni series ya show tatu. Ilikuwa ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Ndio.
Kaka, nilizifanya zile show mpaka kuna baadhi ya madj ambao nilikuwa nao kwenye line up walisusa kupanda.
Kweli?
Kwa hiyo sasa kaona bwana huyu jamaa ametokea. Kwa hiyo maana mpaka pale ndio milango ikafunguka. Kwa hiyo mimi kwenye safari yangu hii ya International DJ, Clouds ana nafasi kubwa sana. Kwa sababu yani narudi pale pale, ni watu ambao niliwaambia vision yangu wakaiona na wakanisupport.
Waka support.
Yeah. Na ni tofauti, yani ni tofauti labda kusema kwenye sehemu nyingine ambao unaweza kukutana labda na bosi ambaye hata Marekani hajawahi kwenda.
Hawezi kuruhusu uende.
Sio, unanielewa?
Ni kweli.
Yani mimi sijaenda afu mimi namruhusije huyu akaenda.
Lakini wenzetu huko ma DJ ambao umekutana nao kule, utofauti wao na sisi ni nini? Ma DJ wa huko.
Unajua sisi kule kitu ambacho nimejifunza na tangu wakati naenda mara ya kwanza kule, DJ ni biashara. Na hicho ndio kitu ambacho nilijifunza na nikarudi nacho huku. Mimi kwa mfano kama sasa hivi kaka, udj kwangu mimi ni biashara. Asilimia 200 ni business. Sijui unanielewa. Kwa mfano kama hata ukiniuza leo nikitoka hapa kuna mix tunatakiwa tuitoe. Hiyo mix ilikuwa inahitaji drone. Kwa hiyo nikitoka hapa naenda kununua drone kwa ajili ya kushoot hiyo mix.
Ndio.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo nikirudi inabidi namalizia kuanalyze playlist hiyo ya hiyo mix by Alhamisi au Ijumaa tunaishoot hiyo mix. Sio, unanielewa? Kwa hiyo yani kwangu mimi DJ kaka ni biashara kabisa.
Ambao wenzetu sasa wao kwao ndo hiyo biashara 100%.
100%. Lakini ukija kwa huku kidogo ni tofauti.
Watu wanaifanya kama nini?
Yani huku ni mtu ambaye kafeli labda form 4 au darasa la 7 ndo anakimbilia huku. Kwa sasa mimi hiyo mentality ndio iliyonibadilisha mpaka leo hii unaona kama naweza nikiwa hapa nafanya kitu napata mialiko kwenye nchi mbalimbali kwa sababu ya kuichukulia in a very serious. Ndio maana waga nachukiaga sana watu wakicheza na DJ. Hata ofisini wewe unajua unaonaga.
Ndio, sahihi.
Waga nakuaga mkali. Ah, hapana. Hii inabidi iwe hivi. Naambia bwana DJ sio, yani sio kitu cha kuchezea chezea hivi. Ah. Ndio maana kuaga sana mkali mtu akiwa anachezea sana kwenye kazi yetu hii.
DJ gani ambaye alikuwa anakuvutia na alikuwa kama role model wako kweli?
Mi kwa hapa nao wengi. Mtu alionifanya niingie kwenye DJ ni John Dilinga. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nyumbani Arusha, alikuwa anahojiwa kwenye ile Kili 88. Kwa hiyo akawa anaonyesha lifestyle yake, ile maisha yake ya nyumbani nini, amefunga sijui set nini. At that time nilikuwa sijui darasa la pili, sijui la tatu. Kwa hiyo nikasema okay, mbona naweza kufanya hivi?
Ndio.
Ndio kuna jamaa mmoja anaitwa DJ Ali, mzee wa kitu juu ya kitu, nikamfuata nikamwambia naomba nifundishe. Kwa hiyo nimeanza kujifunza UDJ nikiwa darasa la 4 nadhani.
Really?
Kwa hiyo nikaenda hivyo hivyo mdogo mdogo. Nyumbani ikawa tatizo kidogo, lakini ni nyumbani nilijua wanataka nini. Nyumbani walikuwa wanataka nifaulu darasani. Kwa hiyo nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa na make sure huku nafaulu.
Na unafaulu.
Kafaulu form 4, form 6 mpaka naenda chuo kote kwa nikasema ili wazazi wangu wani support hichi kitu ambacho nataka kukifanya, lazima nifaulu shule. Kwa hiyo na mimi nikawa nimeshaijua hiyo psychology. Kwa hiyo nikawa naenda nao hivyo hivyo.
Mpaka ukafanikiwa. Na kuna ma DJ ambao umewatoa wamepita kwenye mikono yako, una proud
Wako wengi lakini natamani sana waseme wao.
au unatamani sana waseme wao?
Yani sioni kama ina afya nikiisema mimi. Natamani wao ndo waseme. Na mimi kwa mfano kama ma DJ wengi ambao nawamentor, huwa nawaambia straightforward.
Okay.
Fanya ufanyavyo, make sure unatengeneza hela. Nawaambiaga yani sitaki kwamba ile kuwapa mkaambia no, we fanya njia unaojua, tengeneza pesa.
Tengeneza hela.
Yani hii DJ umiza kichwa uone na kutengenezea vipi hela.
DJ hatakiwi kuwa na mapenzi na muziki fulani, yani ngoma fulani ama msanii fulani, au unatakiwa tu upende nyimbo zote?
Sasa hapo inategemea. Kwa mfano kama mimi kuna baadhi ya shows ukienda, kwa mfano kama show za nje, nakupa mfano. Mwaka jana wakati nafanya DJ D Ommy North America Tour, tulifika, ilikuwa zamu ya Atlanta. Atlanta pale ukiachana na wa Kenya, watokaji wengine wakubwa ni watu wao wa Mexico.
Okay.
Kororosa, mororosa, makarakere, nyosa. Kwa hiyo lazima ujue wanapenda nyimbo gani. Kasema sasa hawa ni spenders, wana hela.
Okay.
Kwa hiyo akitoa akija pale wana play J Balvin, play Bad Bunny. Bad Bunny wasanii wao ambao wanawapenda. Kwa hiyo zile nyimbo lazima uwe nazo. Kwa wakati unafanya zako hizi mix zako za Afrobeat, labda mapiano, fuse na ule mziki wao, ndio hapo unawapata. Kwa hiyo na unajua kwa mfano kama kwa sehemu kama Ulaya, Marekani, clubs zinakuwa ziko karibu karibu.
Karibu ndio.
Kwa hiyo wanapigiana simu. Bwana kuna DJ sijui katoka wapi huko anapiga macharanga yetu, njoeni.
Njoo, njooni.
Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo kila sehemu unaoenda lazima na ni kwa lazima wewe pia uwe flexible. Kwa sababu kama ukibeza hapa sometimes inakuwa ni ngumu kwa mtu wa nje kuweza kukuona.
Okay. Naweza kuwa DJ mzuri hata bila kujua scratching.
Ni basic lazima uzijue. Juba of course wewe DJ.
Okay.
Yaani kuna basic ya DJ ni mixing. Sijui unanielewa. Mixing ni series ya nyimbo unakuwa umezipanga kwenye tempo nzuri. Kwa sababu unajua mziki ni kama, yani ni kama umekaa unasikia tu imetoka labda nyimbo fulani na kuja nyimbo fulani kwa mtiririko mzuri. Hata wewe mwenyewe unayecheza, unayesikiliza inakupa raha. Sasa wewe unatokaje labda kwenye BPM ya 80 alafu unakuja BPM ya 130.
Ndio. Kwa nini ukaenda?
Labda nenda kamwambie, alafu unatoka yeah yeah yeah.
Yeah.
Ah, si unanielewa?
Ndio.
Yani sasa hapo niko zangu labda na pia zangu pilau, kachumbari, pata. Alafu mara mtu anaondoa ule pilau pap, ugali huo hapo.
Inakuwa sio.
Sio nielewa. Ya, kwa hiyo yani basics kujua ni nzuri. Ni nzuri.
Ni nzuri sana kujua. Hizi scratch sijui nini nayo pia ni nzuri, kwa sababu kuna sehemu nyingine ambayo unaweza kukutana nayo, lazima pia na wewe uonyeshe umwamba kwamba bwana na mimi najua bana, Transform zinapigwa hivi na mimi najua.
Mimi najua ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe nazo mbili tatu za kutisha tisha kidogo watu.
Kuna mtu mmoja alikuwa anatukataza au alikuwa anamkataza DJ mmoja, bwana usipige sana scratching redioni. Je, alikuwa yuko sawa? Na kama yuko sawa kwa nini?
Mimi nitakupa mfano mmoja. Wakati natoka Times kwenda Clouds, wakati niko Times nilikuwa nafanya kipindi cha hip hop.
Ndio.
Kilikuwa inaitwa The Jump Off, nilikuwa na Jabil. Kipindi kile tunajua hip hop, scratch kidogo nini.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nina kariba ya ile street DJ, DJ wa mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naweza nikaweka labda beat huko, afu nikawa na scratch labda dakika 5 nzima.
Tano, ndio.
Kwa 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 kwa. Sasa siku moja sasa siku moja nakumbuka nilikuwa napiga XXL.
Wewe umenikumbusha mbali sana, ndio. Ndio.
Nikafanya hicho kitu. Tena nakumbuka nilikuwa nimeweka ile beat ya nini mnataka ile.
Ndio.
Nini mnataka ni kwa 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 kwa. Sasa kumbe muda huo bosi Ruge alikuwa yuko kwenye gari, anatoka ofisini anaenda THT.
Ndio.
Kwa hiyo akasema, akanitumia message, Ommy kutoka kipindi njoo THT. Sasa alipofika kule ile session alikuwa ameirekodi kwenye simu.
Ndio.
I say, kwenye kipindi leo nimetoka, nilikuwa pale Shoppers mpaka nafika THT ulikuwa unafanya kwa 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 kwa.
Ndio.
Kaambia, bosi kweli? Amna, unabisha. Kachukua ka play. Kaka dakika 5.
Unapiga
Kwa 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 kwa. Sasa akawa ananiambia vuta picha, we ni msikilizaji wa kawaida ambaye hayo mambo ya UDJ hujui. Na wewe msikilizaji wa kawaida, mimi natamani leo hii D Ommy anipigie ngoma ninazozipenda, au ngoma yangu penda umeikatisha, alafu unapiga kwa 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 kwa, unarudia hapo.
Unarudia tu hapo.
Utakachokifanya ni nini? Naambia da bosi, hapo nahamisha station. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wewe unapokuwa pale redioni umpigii DJ mwenzako, unampigia msikilizaji wa kawaida ambayo hajui hayo mascratch unayoyafanya.
Ndio.
Fanya kidogo, sekunde 20, 30, 10, ondoka. Au kuna zile ambao unaona unapiga dik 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 dik, kaa kidogo pap, inakaa kwenye mix, unaondoka, inaonyesha.
Ndio.
Ukitaka kufanya hivyo, sasa hivi kuna majukwaa ya social media, yatumie yale. Hiyo dakika 5, tengeneza hiyo clip yako dakika 5, kwa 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 kwa, wafurahishe huko watu.
Wafurahishe watu.
Lakini kwenye upande wa radio kuna watu ambao hawajui. Kwa hiyo ni muhimu sana DJ usiwapigie ma DJ wenzako hata unapoenda kwenye show. Hata ukimwona bwana kuna DJ Juma hayo yuko pale, si kuna DJ D Ommy yuko pale, concentration yako ni watu, sio ma DJ wenzako.
Ni watu.
Sasa kuna ile DJ amemwona DJ mwenzake amekuja labda kwenye nani, au bwana nakusikiliza hapa, naona yeye anataka aonyeshe kwamba na mimi nafanyaje, mimi najua. Hapana, tunawapigia wasikilizaji, sio ma DJ wenzetu.
Safi sana. Nimependa sana hiyo. Sasa hivi umeingia kwenye production na umenielezea pale nyuma kidogo.
Ndio.
Nimeanza kupata concept ya kwa nini unakuja kwenye production, lakini umeikamilisha mpaka sasa?
Na ni production kama DJing tu, ni kitu ambacho kila siku kina vitu vipya. Na story yangu ya production bwana, mimi ilikuwa hivi. Mwaka jana niliperform kwenye Afrofest.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi kwenye DJ kuna kitu kinaitwa stems. Stems unaweza ukatoa vocal, unaweza ukaacha beat, vocals kaza zinaimba. Sasa wakati nimeenda kwenye ile show, mimi ndo nilikuwa DJ wa kumalizia, yani ndo DJ wa mwisho. Mbele kuna watu kama 50,000 hivi, festival hiyo inafanyika kwenye park.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa nilipofika pale kuna muda nakata maneno inaimba beat. Kwa nashika mic na waimbisha na wenyewe wanaimba. Sijui unanielewa.
Ila beat iko pale pale.
Beat iko pale pale. Unatoa ile kwenye ile beat unaweka maneno mengine, sijui unanielewa.
Ndio.
Sasa floor manager wa ile event akawa amependa sana ile style.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo show imeisha pale, akaniambia usiondoke, naomba tuongee.
Ndio.
Kaambia basi sawa, haina shida.
Ndio.
Na nakumbuka ile clip nilimrekodi, nikamuuliza, nilipost. Akasema unajua kitu ambacho umekifanya pale kwenye ile performance yako, ile ni production. Kaambia kwa nini usijifunze pia production ya kutengeneza mziki wako? Itakusaidia pia kupata masoko mengi mapya, kwa sababu kile ambacho umekifanya umekifanya live, lakini unaweza ukakiperfect zaidi kwa kufanyia production. Kwa hiyo nikaanza kujifunza hivyo hivyo mdogo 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 basi. Kwa hiyo ni yule mzee Ndo alini kwamba naweza nikafanya kitu hichi hapa. Kwa hiyo nilivyorudi Bongo nikawa nimenunua tu vifaa, nikaongezea pale kwenye Kiom studio changu cha nyumbani, basi nikawa najifunza hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nia na madhumuni ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Lakini nimeona nikawa naona bwana, mbona naweza nikaproduce hii ngoma, mbona naweza nikampa msanii beat akaipenda, nikamwambia then tumia tu record, tunafanya hivyo.
Ah, ni kwa ajili ya mm. Mm.
Lakini ilikuwa ni more kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
Lakini unaiona unaonaje maendeleo yake?
Maendeleo mazuri kwa sababu ni kitu ambacho inabidi upate muda wa kukistudy na kuendelea kujifunza siku hadi siku, kwa sababu kila siku zinakuja plugins mpya, sound zinabadilika, zile samples zinabadilika, sijui unanielewa.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naendelea kujifunza, sijawa perfect kabisa yani, na mimi naendelea kujifunza hivyo hivyo.
Mm, okay. Mr. International DJ ulipewa na Kennedy the Remedy. Unakumbuka lakini? Ah, ni kweli nilitaka kujiridhisha kwenye hilo.
Nakumbuka.
Ah, okay.
Nakumbuka.
Ah, okay.
Mimi nilikuwa siipendi.
Ndio.
Nakumbuka mtu wa kwanza alikuwaga ni DMK. Kwa sababu unajua sasa hivi wewe umekuja kuja sana huko wapi?
Ndio.
Marekani, Uingereza.
Mm.
Unajua wewe ni international DJ. Nikaa nasema bwana kawaida.
Mm.
Sasa baadaye Kennedy akaanza kuisema kwenye redio.
Mm.
Tuko na international DJ, DJ D Ommy. Sasa mimi niko nikisikia nikaona mbona kama hii kama najikweza hivi sijui nini, lakini Kennedy akawa anaendelea kuisema, kuisema, kuisema mpaka ikakaa watu wakawa wanaiongea pia na wanaikubaliana nayo.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Sasa hivi vijana hawa ma DJ waliopo ni unaweza ukawataja kwa majina wachache tu ambao pia wanafanya kazi nzuri, unaweza ukakaa
Sisi Tanzania tuna bahati ya kuwa na ma DJ wazuri sana. Ma DJs wengi sana wa Tanzania wazuri.
Eh.
Wakina KG, wakina Chiki na wakina ODG, wakina Fantastic, wakina Ivan, wakina Hamidu, yani ma DJs wengi sana wa Tanzania ni ma DJ wazuri.
Mm.
Na kwa nini nakwambia ni ma DJ wazuri?
Mm. Ndio.
Tanzania ma DJs wengi ni ma DJs wa mashine kabisa. Sijui unanielewa?
Mm, mm.
Yani ni mtu anakupa kabisa bwana kitu kinapigwa hivi, kinapigwa hivi. Kwa hiyo mimi nawakubali sana ma DJ wa Tanzania. Hadi wasichana kina Senyorita, wakina Sweet Lady, unajua yani unajua kabisa bwana watu wanabonda bana.
Mm.
Sijui unanielewa? Kwa mfano kama Jumapili tu iliyopita hapa nilikuwa Mwanza Club Elevate pale.
Mm, mm. Ndio.
Nilikuwa na DJ mmoja dada anaitwa China, kuna mwingine anaitwa Shana.
Ndio. Ndio.
Nimemaliza session yangu nikasema siondoke na wasikiliza. Kaka, yani walinishangaza.
Really?
Wanapiga vizuri. Tanzania tuna ma DJ wazuri sana. Sana sana.
Mm.
Especially hao wapya wanafanya kazi nzuri sana.
Mm.
Sana.
Soko la DJ kwa miaka hapa mbele unaiona mwelekeo wake upoje?
Limekuwa zuri sana.
Ndio.
Na kwenye hilo tunawashukuru sana wadau kwa kuweza kuona umuhimu wa DJ kwenye matamasha yao, kwenye biashara zao. Kiukweli kabisa sitaki kusema uongo, sitaki kusema kulalamika, sijui nini, lakini wametusupport sana kwa miaka ya karibuni, na inavyozidi kwenda itazidi kuwa nzuri zaidi, kwa sababu demand pia ya ma DJ inaongezeka na demand ya ma DJ pia inakuwa, sijui unanielewa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo yani kiukweli wametufaa sana, kwa sababu unajua mimi nimejenga kwa sababu ya UDJ, naendesha maisha kwa sababu ya UDJ, una invest sehemu nyingine biashara vidogo vidogo kwa sababu ya UDJ.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama isingekuwa na manufaa hivyo vitu vyote visingewezekana. Kwa hiyo imekuwa kiukweli kabisa, na tunawashukuru pia ma legend wengine kwa kutuchongea barabara.
Mm. Ndio.
Ya wakina JD, wakina Boni Love, wakina Peter Mo, nani PQ.
Mm. Kwenye DJ hapa hamna kubaniana sana?
Mi bwana, mi Juma, mimi kidogo mentality yangu ni ya tofauti sana, na nadhani pia hiyo ilinijenga.
Mm.
Mimi siamini sana kwenye kubaniwa. Mimi ni opportunist Juma.
Mm, mm.
Mimi ni opportunist. Yaani ukininyima nafasi najua ni kwa sababu labda sijafikia vigezo vya kuweza kukaa kwenye hiyo nafasi.
Mm.
Kwa mimi si take things personal.
Mm.
Yaani mimi sichukulii vitu personal.
Unajipanga upya.
Najipanga upya, na ndio maana mimi hata ukininyima nafasi siwezi kukuchukia.
Mm.
Nitaendelea kukusemesha, nitaendelea kuwa na wewe, unajua zile.
Mm.
Si take things for personal. Najua ni biashara. Mimi ndio maana nakwambia DJ kwangu mimi ni biashara.
Yeah.
Ndio maana kuna soda. Kuna aina nyingi za soda.
Ndio.
Na hizo soda zote zinafanyiwa matangazo.
Sure.
Zote zinatangazwa. Ndio maana labda wewe preference yako inaweza ikawa soda fulani na mimi preference yangu ikawa ni soda fulani.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani sio kwamba show zote inabidi afanye D Ommy, hapana. Kila event ina preference ya DJ ambaye inayemtaka.
Mm.
Kila baa ina preference ya ma DJs ambayo inafanyaje, inawataka. Kwa hiyo yeah. Kwa mimi siamini, si bwana wananibania. Si kuna mimi huwezi kunisikia nafanya. Nasema hivyo yani. Mimi naamini kwenye kutengeneza nafasi. Yani mimi Juma namfikiaje?
Ndio.
Sina access naye.
Nampataje?
Nampataje? Huyu Juma huyu mimi namtolea mix huyu. Alafu mimi sitaki ni mnani wala nini. Naweza nikamtumia hata mtu wake wa pembeni. Bwana bwana linki mpenyezee bosi wako hii. Bwana huyu bonge huyu, huyu bonge hatari huyu. Mbona noma? Sijui unanielewa? Hivyo.
Ushawahi kumpa DJ yote show? Bwana tuondoke twende tukanani kuna show.
Wengi sana. Wengi sana. Wengi sana.
Hiyo nzuri hiyo. Hiyo nzuri. Unajua kwa sababu mwisho wa siku D Ommy umekuwa mkubwa na lazima pia watu wengine tuwashike mikono.
Wengi sana. Wengi sana. Mimi kuna tena sio hata ma DJ. Kuna wengine, kuna baadhi hata artist.
Okay.
Naambia bwana hapa kuna wa East Africa wengi hapa. Kwa inabidi hapa inabidi adondoke King hapa.
Ndio.
Hapa inabidi adondoke Mario, hapa inabidi adondoke Rayvanny hapa. Kwa mfano kama kuna mmoja hiyo Mushizo alipigiwaga simu na mtu Dubai, alinipigia simu akasema brother huyu vipi unamjua? Nikamwambia wewe yuko fresh kabisa na noma. Huyu ni noma, yani yuko vizuri kabisa.
Okay.
Kwa hiyo kuna hizo yani consultation nafanya sana bwana. Bwana nimepigiwa hivi natakiwa nifanye nini? Kuna mtu mwingine hajawahi kusafiri.
Yeah.
Anakwambia brother nimepigiwa simu ya Ulaya, natakiwa nizingatie kitu fulani, kitu gani au nifanyeje hivi na hivi. Kwa hiyo yani hiyo nafanya sana.
Hujawahi kuwaza kuwa na darasa labda ya kuwafundisha DJs na nini?
Nafikiria kufanya hivyo. Kwa nini sometimes inakuwa ni ngumu? Ratiba zangu pia zimekuwa zimeni tight sana. Sana, but nafikiria kwa mfano kama nikipata hizi nafasi za kwenda kwenye hizi workshops za ma DJ mbalimbali, unaongea nao. Na mimi pia ma DJs wengi wa Tanzania, wengi wana access na mimi. Wengi sana.
Okay.
Wengi sana. Mimi kwa siku naweza nikapokea hata simu hata 5 za ma DJ. Mimi nashiriki kwenye vitu vingi sana vya ma DJ, vingi sana. Kuna watu wengine wana misala mikubwa tu mimi naisolve.
Really?
Yani nipo yani, na vitu vingi vinaishia chini ya maji.
Safi sana.
Na kuna baadhi ya vitu vingine vinaweza ni DJ labda akapata changamoto, labda yuko Geita wapi, naweza nikatoa nauli yangu nikaenda nikapambana navyo mpaka kila kitu kikakaa sawa. Nafanya sana. Lakini vyote nataka chini ya maji.
Chini ya maji. Hongera sana.
Kwa sababu hata mimi walionisaidia kunitangaza, tulimsaidia D Ommy sijui nini. Hapana, haikuwa hivyo.
Sure.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa mpira wa Tanzania.
Mbona umesita sana?
Hamna, ni shabiki wa mpira wa Tanzania.
Na mpira unaonaje wa Tanzania?
Unaenda vizuri sana.
Unaenda vizuri?
Na kitu ambacho nakipenda kwenye soka la Tanzania sasa hivi, napenda the way ambavyo wanaimix na entertainment.
Ndio. Wakiwa na matukio yao lazima na wewe umeenda kwenye matukio, tumeona ulipiga pia hata Simba Day ile kama tatu.
Ile ni noma. Simba Day nimefanya kama 3.
Utakuwa Simba basi. Sasa mbona sijakuona kwenye ya Yanga?
Mi unajua mimi sipendi sana kuionyesha sana kwa sababu unajua na timu ndio.
Ndio.
Of course ni Simba ndiye, lakini nahudumia watu wote.
Ndio, Wote, yes. Lakini watu wa Yanga hawajawahi kukucheki kufanya nao kazi yoyote?
Watu wa Yanga ni wa kwangu. Watu wa Yanga ni watu wangu. Mimi wengi ni marafiki zangu. Hata engineer wote marafiki. Wakina Dichimaka, mimi wakati niko Marekani kuna kipindi ni kama siku 3 nilikuwa nakaa kwa Dichimaka.
Ndio.
Dichimaka ni Yanga, babake mzazi ashaikuwa muhasibu wa Yanga enzi hizo.
Ndio, ndio. Ndio namjua, Lichimaka ni Yanga kabisa.
Ni watu wangu yani, ni watu wangu kabisa yani.
Na ikitokea issue ya Yanga kama unatakiwa kwenda kuamsha, utaamsha popo kama kawaida.
Tutaangalia sasa hapo si ni biashara.
Biashara.
Tutaangalia tunaona jinsi tunavyofanya.
Na ninyi Simba miaka mitano minne ubingwa umekuwa mgumu. Haikuumizi kidogo?
Kama shabiki unaumia.
Ndio. Okay.
Unajisikia vibaya, lakini so far iko tutakaa sawa. Ni kipindi cha mpito kwa sababu hata wenzetu pia kuna kipindi walipitia hicho.
Mtakaa sawa. Walipitia. Ndio.
Kwa hiyo na imani iko siku tutakaa sawa tu.
Unapiga masanga?
Hapana, sijawahi.
Kweli bwana?
Yaani sijawahi. Yaani tangu nizaliwe si hata kuonja. Mshamba mimi.
Sio mshamba. Umechagua kufanya hivyo, kutokunywa. Hongera sana bwana.
Yaani sijawahi, maskini ya Mungu.
Starehe yako ni nini?
Mziki na vitu vingine.
Kama
Mziki, mimi napenda pia kusafiri sana. Kutembea, napenda sana kuzurura.
Okay.
Napenda sana kuzuru, napenda sana magari pia.
Ah, na magari lakini pia naona pia unabadilisha badilisha magari pia. Naona.
Yani hiyo mimi napenda sana vyuma sana. Hiyo ndo starehe zangu hizo.
Sasa hivi unawaza kuwa na chuma kama kipi?
Mtakiona tu, sitaki kusema.
Hutaki kusema. Bwana, muda wetu umekwisha, tumekuwa na saa moja, lakini mimi nakushukuru sana kaka.
Ndio. Na mimi Juma nipende tu kusema wazi. Unajua tusubirie watu wafe ndo tuseme jamani Juma alifanya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tuseme Juma anafanya kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Umeongeza kitu kwenye entertainment, lakini kwenye sekta ya utangazaji umekuja na staili yako tofauti ambayo watu wengi bahati mbaya hawakuwahi kuizoea.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo umeongeza kitu.
Nimeleta kitu kipya eh?
Umeleta kitu kipya. Na imani hata hii podcast for the next 1 or 2 years nadhani itakuwa ni kitu kingine.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Nashukuru sana kaka, nashukuru sana.
Yeah, kwa hiyo hata wewe pia nikupongeze kwa hichi kitu unachokifanya, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa.
Ndiyo.
Unajua mimi na respect sana mtu ambaye anatokea nje ya Dar es Salaam, alafu anakuja Dar es Salaam anaonyesha umma kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani, na kikaenda watu wakakipokea, wakakizungumzia in a positive way, hata ikiwa ni negative way.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa sababu huwezi kuzungumzia kitu in a negative way kama hujakisikia.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sio, nielewa. Kwa hiyo ina maana kimekufikia, ndio maana umekizungumza. Kwa hiyo nawapongeza pia na nyie, mnafanya kazi nzuri sana.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Na mimi nashukuru pia.
Ni baba wa watoto wangapi?
Mmoja.
Ah, ni mmoja tu. Okay.
Ndio.
Nashukuru sana bwana. Haya bwana, nilikuwa na DJ D Ommy hapa. Kusema ule ukweli tumejifunza vitu vingi na I think DJ D Ommy, kamera yako ni hapa.
Na. Ndio.
Tumpe kijana ambaye ana ndoto, anakuangalia, pengine wewe ni role model sasa watu wengi. Kuna vijana wanakuja kwenye radio wanapiga, wanaenda kwenye vilabu, wengine bado hawalipwi vizuri.
Ndio.
Lakini kupitia podcast hii amejifunza vitu vingi vya namna gani ataifanya DJ kuwa biashara.
Ndio.
Lakini unamwambia kitu gani huko chini aliko?
Vitu vingi wameshaambiwa na watu mbalimbali.
Sahihi.
Sijui usikate tamaa, sijui kuwa mbunifu, sijui ni nini.
Ndio.
Mimi nataka niwaambie kifani cha tofauti sana Juma.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa self analysis.
Ndio.
Kujievaluate wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe kabla hujaanza kumlaumu Juma. Mimi Juma anipe nafasi. Mimi Juma wewe una bring nini kwenye table? Jifanyie kitu kinaitwa self awareness, analysis wewe mwenyewe.
Analysis hiyo.
Wiki imeisha, nimeachieve nini?
Ndio.
Mwezi umeisha, nimeachieve nini?
Masaa 24 nimefanya nini?
Masaa 24 yameisha, nimefanya nini? Ukiweza kujifanyia analysis wewe mwenyewe unakuja kugundua, aha, sijafanikisha hichi. Kwa nini sijafanikisha? Muda ambao nitakiwa kwenda kufanyia hichi kitu, mimi nilikuwa napiga umbea.
Au nilikuwa nalaumu watu.
Au muda huu ambao nilikuwa natakiwa ku accomplish hichi kitu, nilikuwa nalaumu watu. Kwa hiyo kupitia self analysis yako wewe mwenyewe utakufundisha jinsi ya kutumia muda wako vizuri.
Ndio.
Mimi moja kati ya kitu ambacho nilijifunza zamani wakati naanza kusafiri, nilikuja kugundua kwamba kaka, napoteza muda mwingi sana kwa kufanya vitu ambavyo havina maana. Yaani nilikuja kugundua kwamba napoteza muda mwingi sana
Kwenye vitu ambavyo havina maana.
kwenye vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo ukijifanyia kitu kinaitwa self analysis wewe mwenyewe, unaweza ukapanga muda wako vizuri na usijidanganye Juma.
Ndio.
Yaani kama unajifanyia self analysis, jifanyie vizuri. Nataka kufika labda kama D Ommy. D Ommy yeye kwa mwezi anatoa mixi moja. Mimi kama young DJ ambaye nataka kufika pale, sitaki kutoa mixi moja, natakiwa nitoe mixi 4. Nimetoa? Sijatoa. Kwa hiyo automatically unajitoa kwenye kufika kwenye level ya huyo mtu. Sio, unanielewa? Jifanyie kitu kinaitwa self analysis. Hutamlaumu mtu. Hutapata muda wa kulaumu. Hutapata muda wa kuchezea masaa yako 24 ambayo Mungu amekubariki. Kwa sababu unapata masaa 24, unaamka salama, haumwi.
Unafanya nini?
Unafanya nini? Yaani wewe mwenyewe tu, yani kaa jifanyie self analysis. Mimi na mdogo wangu mmoja nilikuwa nataka haje, yani afanye kazi redioni. Lakini yeye mwenyewe ananiambia, bwana blaza, mimi sijioni kwenye redio. Mimi najiona nje ya redio. Lakini ukimuona hiyo nje ya redio, anatoka hapa anaenda anafanya kazi Kongo na ni DJ, anafanya kazi Ethiopia, ameenda si wapi. Unaona kabisa, bwana, unaona hii vision ya hawa watu kwamba hawaamini tena kwenye kitu fulani, wanaamini kwenye kitu fulani. Lakini huyo ni mtu ambaye anachezesha vizuri muda wake, anajua kabisa bwana, mimi nikiwataka watu wa Kongo inabidi nifanye 1 2 3. Kwa sababu kaka, tupo kwenye dunia fulani Juma, ni nzuri kweli. Uzuri wake uko wapi?
Ukitaka kuwa mjinga, unakuwa mjinga. Ukitaka kuwa mwerevu, unakuwa mwerevu.
Ukitaka kujielimisha unajielimisha.
Ukitaka kujielimisha, unajielimisha. Kwa sababu kaka, Tanzania katika nchi zote ambazo nimetembea, Tanzania ndio sehemu ambayo unapata bando kwa bei rahisi sana. Lile bando nalitumiaje kupata maarifa? Sio, unanielewa? Mimi najua hichi kitu kinaweza kikawa it's very weird kwa watu wengine ambao wamezoea kupoteza muda. Labda hawa watu wanajifanya wamefanikiwa sijui nini. Lakini kaka, ukijifanyia self analysis wewe mwenyewe utajua. Yaani utajua tu makosa yako kwamba bwana mimi nakosea hapa.
Kuna kitu nimekiruka sijakifanya.
Kuna kitu nakosea. Kwa mfano mimi na wewe ofisini tunaweza tukakata mwezi hatujaonana.
Sahihi, sahihi.
Lakini oya, uko wapi? Ah, mwanangu natoka Tarime naitafuta Mwanza.
Sahihi, sahihi.
Nikifika Dar Mwanza napanda ndege narudi Dar.
Sahihi.
Nikifika Dar inabidi niende kwenye kikao, labda naona kina Sniper, labda nani, tunapanga mipango mingine. Nikitoka hapo naingia Crown. Nikitoka Crown, nikitoka Crown inabidi nirudi ofisini.
Saa zako ngapi ushatoka?
Nimalizie hii, nipange playlist ya kutengeneza mix nyingine. Inabidi niwaite watu wangu wa production tunafanyaje. Kwa hiyo ukikaunti vizuri hayo masaa yako yote, kaka, hayawezi kwenda bure.
Na nikukumbushe mtazamaji, DJ D Ommy ni mmoja wa ma DJ ambao mimi kwa sababu niko naye ofisini, mixing zake zinafika kwa wakati na ratiba yake kuwa ngumu, lakini bado anahakikisha ana deliver hizo mixing zake na zinafika, yeye na KG.
Ndio.
Kwa hiyo anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo pia na mimi niliwahi kukuambia hivyo kwamba wewe mzee umeshapiga hatua kubwa sana, lakini bado hujawahi kuchelewesha mixing inavyohitajika iende kwenye TV.
Nashukuru.
Lakini unaweza kukuta tu mtu mwingine tu amerelax tu na siku imepita, ndo kama hivi tunavyosema.
Ndo narudi hapo hapo kwenye self analysis.
Analysis.
Kwenye hiyo self analysis hapo kuna masaa ya kufanya kazi kwa ajili ya Crown.
Sahihi.
Ehe, je, kazi ya Crown inanilipa vizuri, nimedeliver?
Sahihi.
Ndo narudi hapo hapo kwenye self analysis. Bwana, wiki hii nimezembea, natakiwa nirekebishe. Yaani ukijifanyia tu self analysis ya ukweli, hutalaumu mtu Juma, wala utaona mtu mbaya.
Ya ukweli.
Yaani sana sana utajua bwana, da, kuna sehemu nilikuwa nakosea.
Kubwa, nashukuru sana.
Tuko pamoja Juma.
Bwana, tukutane tena wakati mwingine, mara nyingine. Endelea kusubscribe kupata taarifa zetu nyingi zaidi za kimichezo, lakini pia za kijamii na podcast yetu kama ilivyo kawaida. Next time naamini mtakuwa mnasubiri tutakuwa na nani, tutakwambieni hapa hapa. Mitandao ya kijamii mfuatilie Cawabe pale, lakini mimi Juma Ayo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii. Bye bye kwa hivi sasa.